Especially mambo ya ardhi. Nadhania kwenye mambo ya ardhi, kwanza lazima ni declare kwamba mimi ni katika watu ambao hapo Kia napajua vizuri, nimezalikia hapo, nimekulia hapo. I'm one of the victims ambao wamenyang'anywa hizo ardhi pia. So what happened is, kwanza tuelewe, na mimi navyosema ni I'm one of the victims, ni kwamba na niko na title deed na still nimenyang'anywa ardhi, which means hakuna mtu yote Tanzania ambaye anaweza kusema mimi nina title deed na ardhi yangu naimiliki na asiweze kunyang'anywa ardhi na serikali, kwa sababu the law of the country ni kwamba ardhi ni mali ya umma na anytime rais akiamua anaweza chukua ardhi yoyote ile. It doesn't mean kwamba uko na title deed umezalikia hapo ama hata ilikuwa ni ya babu yake babu yako, yani maisha yenu yote maisha, it doesn't matter. Siku rais akisema hiyo ardhi tunaichukua ama naifuta hiyo hati ya hiyo ardhi, amepewa huo uwezo na katiba, na sijawahi kuona duniani nchi yoyote ambayo kitu kama hicho kinatokea. Kwa upande mwingine, tukienda pia tukiangalia upande wa mahakama, mahakama yenyewe pia haiwezi, kama rais akishafuta mahakama haiwezi ikatengua na kusema kwamba rais hawezi futa hiyo ardhi. Waziri wa ardhi pia yeye ana uwezo wa kufuta ardhi akiwasilisha kwa rais. Kwa hivyo kwa Watanzania, tukilalamika tukisema leo kimetokea hiki, hawa watu wamenyang'anywa ardhi, huyu amenyang'anywa ardhi, kikubwa kinachohitajika nadhania ni katiba ya nchi kubadilishwa, na katiba ya nchi ikibadilishwa ni sheria yote ya nchi ibadilishwe, iangaliwe ardhi, muungano, vitu vyote viangaliwe, na it will take time. Na nadhani I don't think serikali ya CCM itakubali kufanya hivyo kwa sababu wao they are beneficiaries of this. So how come the beneficiary aamue kwamba yani mimi I don't want to be beneficiary anymore, nitawapatia nyie haki? Unless watu wapambane, tuungane, something has to be done somehow. Mimi nadhani yani kikubwa ni kwamba yani kila siku Watanzania tutaendelea kulia na kulalamika, na I think they taking advantage of that, kwa sababu Watanzania hakuna mtu yoyote ambaye hata ukiita maandamano watu tukitishiwa tunanyamaza. Mtu ukitishiwa unanyamaza. Kwa hivyo Watanzania tumeshazoea hilo na wanajua kwamba ikifanyika hilo watu watanyamaza. Tukiangalia Wamasai kila mahali wamenyang'anywa ardhi, kila mahali wamefukuzwa, hakuna mtu anawatetea. All national parks it belongs to Masais. Watu wamewanyang'anya, serikali inaingiza hela without them getting anything, nothing at all. Hakuna hata ile compensation kuambia hao watu tuwasaidie, tuwape compensation, give them good education, give them something. Unawanyang'anya ardhi zao zote. Ni watu ambao yani Wamasai is like watu wanawafanyia ethnic cleansing, wanawamaliza na hakuna mtu yani, ni watu ambao wanawatetea ni kidogo, lakini serikali yani is taking advantage of that. Mimi ni hilo tulikuwa nataka nichangie, dada Maria, na kama kuna kitu chochote kuhusu hiyo ardhi ya Kia na huko, I know very well na niko na title na nimenyang'anywa, so no one can do anything about it. Tutalia, tutapiga kelele, that's it.
Pole sana,
Yeah, that's how it works. Tumeenda mpaka mahakamani, nothing can be done. So imagine someone who has title deed amenyang'anywa.
pole,
What about those people ambao anakwambia mimi ni babu yangu tu alikuwa anaishi hapa ambaye hana title deed? Ni ngumu.
ngumu sana, ngumu sana.
It's impossible. Na all of this Unajua, yani tukiangalia the history of our country kuanzia wakati ile tumeanza mambo ya Azimio la Arusha na vitu vyote hivyo, tukiangalia it was against international law in reality. Kumnyang'anya mtu, kumwambia kwanzia vitu vya kunyang'anyana, wewe una nyumba mbili tunakunyang'anya, utabakia na nyumba moja, yani vitu ambavyo yani okay, it was a policy but I don't think yani ni kitu ambayo yani is something can be done in this world. It's never been done anywhere else. I don't know. Sijawahi kusikia mimi mtu ananyang'anya hizo ardhi hivyo. Na kitu ambacho sijaelewa mpaka dakika hii pia ni kwamba katika sheria ya ardhi, tukiangalia sheria yetu ya ardhi ya Tanzania iko katika common law ya kwetu ya Tanzania ama iko under sheria ya ukoloni, under British land law? We don't know. Unaambiwa mtu una lease, umepewa title deed, you have a lease, but still is nothing. Alafu hatuna separation of power kutoka serikali na mahakama, hakuna. Mahakama haiwezi ikaamua kitu, serikali ikaheshimu maamuzi ya mahakama. Ina maana kwamba rais yeye ndio sheria ya nchi, is an individual, yeye ndio sheria ya nchi. When the president say this and that's it, is a law. Hata akija kuhutubia, for instance, Watanzania hatujiulizi swali, rais anakuja kutoa hotuba alafu anasema hii inatakiwa ifanye hivi. Is it a political ambayo ni kama chama unatoa kama chama kwamba this is our manifesto kwamba tutafanya hivi, ama kama rais inakuwa sheria ya nchi na muamrisha mkuu wa mkoa afanye hivi within 7 days, ama mtu anatoa yani vitu ambavyo yani it doesn't make a sense in 21st century. Namwambia huyu mtu aje hapa mara moja, nimemfukuza huyu mtu hapa kazi mara moja. Sasa what about the employment law? Do we have employment law? There is any procedure kabla huyu mtu hajafukuzwa kazi? Yani kuna vitu ambavyo yani hata kama yani ingekuwa yani internationally waangalie, alafu iangaliwe kweli hii ni nchi ama is it a private company mtu anaendesha? Kwa sababu kama ni nchi is very hard. Sidhani kuna nchi inaendeshwa hivyo, na kama ni private, hata private company ambayo ina shareholders is got a law, sidhani inaweza endeshwa hivyo. Asante sana dada Maria, nilikuwa tunataka niongelee.